Tuje katika kitabu cha Sahihu al-Bukhari, muda unakwenda huu shekhe, niwape faida kuhusu Sahihu al-Bukhari, wasije katuona labda tusome.
Ndiyo Sheikh. Ndio. Naam, tupe faida kwa ufupi inshallah. Watu wapate faida, ndio.
Naam. Naanza bismillahir rahmanir rahim. Kitabun bada'u al-wahyi ila Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kitabu cha kuelezea jinsi ya wahi ulivyokuja kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Qala Sheikh al-Imam al-Hafidh, anasema Sheikh Imam al-Hafidh Abu Abdullah Muhammad bin Ismail bin Ibrahim bin al-Mughira bin Bardizaba al-Bukhari.
Ndio.
Imam Bukhari huyo ni kitabu chake cha Sahih al-Bukhari rahimahullahu ta'ala, rahma za Allah zimfikie juu yake, amin ya Rabb. Babu kaifa kana, naeleza sasa huyu Imam Bukhari kitabu kaifa kana badau alwahi, mlango ambao wanaeleza jinsi ya wahi ulivyokuja kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wa qawlu Allah jalla dhikruhu, kabla yote Allah anasema inna auhaina ilaika, hakika tumekuletea wahai, kama auhaina, kama tulivyompelekea wahai Nuhu kwa Nuhu wa ila Nuhu kwa Nuhu wanabiyina min ba'di, na manabii waliokuja baada yake. Aya hii na hii, kwenye aya hii nikisema niichambue hatutamaliza leo wala kesho, maana ina pointi tatu. Hapo kwanza kuna Mtume Muhammad, inna auhaina, anaambiwa Mtume, hakika tumekuletea wahai wewe Muhammad, wewe hapa anamaanishwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam.
Pointi ya kwanza, kama auhaina ila Nuhu, kama tulivyompelekea wahai Nuhu. Pointi ya pili, usione sisi tumekaa tu kama mazobazoba, labda ukatuona tumekaa tu hifadhi hiki kipande uende ukatoe mawaidha. Sio hivyo, tunasoma. Pointi ya pili imesema ila Nuhu, kwa Nuhu, wanabiyina min ba'di, na manabii waliokuja baada ya nani? Ya Nuhu. Hii pointi ya tatu kuhusu manabii wale akina Yusufu, Ibrahimu na manabii mbalimbali. Pointi ya tatu, kuna pointi tatu hapa. Nikisema nichambue hapa tutamaliza kesho, hatutamaliza leo wala kesho. Twende. Tunaparua purua juu juu, kwa sababu ukisema tuchambue, we mwandishi nisikilize vizuri kwa makini. Hadathana Abdullah bin Yusuf, ana hadithia Abdullah bin Yusuf قال أخبرني ملك عن هشام بن عروة عن أبيه عن عائشة أم المؤمنين رضي الله عنها أن الحارث بن هشام رضي الله عنه، anasema Haritha bin Hisham radhi za Allah zimfikie juu yake, anasema kwamba sala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kwamba nilimuuliza suala Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, ewe Mtume wa Allah, kaifa yatika alwahi, wahi unakujia vipi? Yani wahi unakujia katika hali gani? Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, akasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ahyana yatini mithla salsalati aljaras wa huwa ashaddu alayya, wahi unijia mfano wa milio ya kengele, na hiyo ndiyo nzito zaidi kwangu. Vile vile akaendelea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, fayasimu anni wa qad wa'aituhu anhu ma qala, nayo halafu huniondokea huyo Jibril baada ya kunijia na wahai mfano wa milio ya kengele, halafu huniondokea nami nimeshahifadhi yote aliyoyasema.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wa ahyana yatamathalu li almalaku rajulan fayukallimuni faa'ya ma yaqul, vile vile na wakati mwingine malaika hunijia kwa sura ya mtu, yani malaika sometimes alikuwa anamjia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yani kwa ghafla, yani kwa sura ya mtu.
Sallallahu alaihi wasallam. Ndio.
Unaweza kusema mtu huyu kumbe ni Jibril ametumwa na Allah subhanahu wa ta'ala kuja kumpa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam au kumteremshia wahai.
Sallallahu alaihi wasallam.
Qalat Aisha, dalili nyingine hiyo tena nakupa na isnadi wale watu ambao wanafahamika katika dini na watu sahihi waliokuwa naye Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sikupi vitu vya kupindapinda.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sikiliza vizuri. Qalat Aisha radhiyallahu anha, anasema Aisha mke wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, miongoni mwa wake wa Mtume, anasema walaqad raaituhu yanzilu alayhi alwahy, niliwahi kumuona Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akiteremshiwa na wahi fi yaumi shadid albard. Tena siku hiyo ilikuwa ni siku ya baridi kali, miongoni mwa masiku ya baridi kali. Fayasmu anhu wa inna aljabina la yatafassadu araqa, basi ukimuondokea na huku kipaji chake cha miminika jasho. Jiulize, siku ya baridi kali, lakini jasho Mtume lilikuwa linamtoka kwa sababu ya nini? Ya wahi. Imetoka katika Sahih al-Bukhari, sijatunga. Hata mkitaka kulaumu mlaumu huyu aliyetunga au aliandika hiki kitabu. Sijatunga mwenyewe, nimeangalia humu katika Sahih al-Bukhari. Tuendelee. Hadathana Yahya bin Bukari, ana hadithia Yahya bin Bukari qala hadathana al-Layth an Uqayl an ibn Shihab an Urwa bin Zubair an Aisha umm al-mu'minin annaha qalat awwalu ma budi'a bihi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Anasema Aisha mama wa waumini, radhi za Allah zimfikie juu yake. Awwalu ma budi'a bihi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, jambo la kwanza aliloanziwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika wahi ni nini? Ru'ya salihati fi naum, ni ndoto nzuri usingizini. Yani mwanzo mwanzo katika kupewa wahi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa akijiwa na ndoto nzuri sana, ndoto nzuri sana usingizini. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam baada ya hapo fakana la yara, akawa haoti illa jaat mithla falaq as-subh, isipokuwa akawa Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa anaona mfano wa mwangaza wa asubuhi. Alipokuwa akiona mfano wa mwangaza wa asubuhi, thumma hubiba ilayhi alkhala, kisha akapendekezewa kukaa peke yake. Wakana yakhlu bikharin hirai, na akiwa alikuwa akikaa katika keti, alikuwa akiketi katika pango la Hira. Mtume huyo alikuwa akiketi katika pango la Hira. Sijatunga mimi mwenyewe, nakukumbusha usijukajua labda tunatunga si. Akawa mtume akiketi katika pango la Hira, fayataanathu fihi wa huwa taabudu layali dhawati aladad, akifanya ibada masiku kadhaa kabla ya kurejea kwa mkewe. Thumma yarji'u ila Khadija, thumma yarji'u ila Khadija qabla an yanzi'a ila ahlihi wa yatazawwadu lidhalika, thumma yarji'u ila Khadija fayatazawwadu limithliha hatta ja'ahu al-haqq wa huwa fi gharin hira'i faja'ahu al-malik. Sahih Bukhari anaeleza hii, Bukhari huyu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa akifanya pale ndani ya Jabal Hira ibada kwa masiku kadhaa kabla ya kurejea kwa mkewe, na alikuwa akichukua akiba ya chakula kwa jambo hilo, halafu akirejea tena kwa Bibi Khadija na akichukua akiba kama hiyo mpaka akajiwa na aki ya wahai, na yumo katika pango la Hira. Fajaahu almalak, kisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akajiwa na malaika mtukufu Jibril. Jibril alipomjia Mtume akamwambia nini? Iqra, soma. Qala, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema, ma ana biqari, mimi sijui kusoma. Fa akhadhani faghattani, Mtume anasema akanishika kisha akaniminya. Hatta balagha minni aljahda, yani baada ya Mtume kuambiwa soma akasema mimi sijui kusoma, akashikwa Mtume kisha akaminywa mpaka akafikishwa mwisho wa uchungu. Hatta balagha minni aljahda thumma arsalani, akanifikisha mwisho wa uchungu halafu akaniacha. Faqala, akasema tena iqra, soma. Qultu, nikamjibu nikasema mimi ma ana biqari, sijui kusoma. Faakhadhani faqattani, akanishika kisha akaniminya. Athania, mara ya pili, hata balagha minni aljahda, Mpaka akanifikisha mwisho uchungu. Thumma arsalani, kisha akaniacha. Faqala, akasema tena mara ya tatu, iqra, soma. Qult, nikamjibu, ma ana biqarii, mimi sijui kusoma. Faakhadhani faghattani, akanishika kisha akaniminya. Hata balagha minni aljahda. Thumma arsalani, mpaka akanifikisha mwisho uchungu kisha akaniacha. Faqala, akasema, iqra bismi rabbika alladhi khalaq, khalaqa al-insana min alaq, iqra wa rabbuka al-akram alladhi allama bil qalam, allama al-insana ma lam ya'lam. Soma kwa jina la Mola wako aliyeumba, amemuumba mwanadamu kwa pande la damu. Soma na Mola wako ni mkarimu sana, amemuumba, amemfundisha mwanadamu kwa usita msaada wa kalamu, amemfundisha mwanadamu chungu ya elimu na akapata ilmu. Mtume akateremshiwa hizi aya hizi za Suratul Alaq, aya 5 za Suratul Alaq. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hizi ndizo aya alizoteremshiwa, ambayo ndiyo nubaya Iqra. Ndiyo hapa unabii ni Iqra. Iqra yenyewe hapa ndipo alipoteremshiwa hiyo Iqra, ana ndipo alipopewa unabii. Farajaa biha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume akarejea kwa Bibi Khadija. Yarjufu fuaduhu fadakhala ala Khadija, huku moyo wake ukitweta, yani kwa ile hofu alikuwa anafadhaiko ndani ya nyoyo yake, alikuwa haelewi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa kile kibano alichokipata katika Jabal Hira. Alipata kibano si cha mchezo. Unanielewa Sheikh?
Nakuelewa vizuri.
Nampa habari huyo ambaye anajiita kwamba ni mwandishi wa habari wa kimataifa. Namwambia tu ukweli kwamba sisi hatuhifadhishi kwamba hiki kipande hiki nenda kaongee pale. Tunasoma na tunaendelea kusoma, tunaendelea kusoma, na Allah atujalie tufike mbali zaidi juu ya ilmu tunazosoma.
Allahumma amin.
Naam, vile vile yarjufu fuaduhu fadakhala ala Khadija, moyo wake Mtume ulikuwa ukitweta mpaka akarejea kwa Bibi Khadija binti Khuwailid, radhi za Allah zifike juu yake. Faqala, alipofika Mtume, zammiluni zammiluni, hakuzungumza maneno mengine isipokuwa akasema nifunikeni nifunikeni. Fazammaluhu, wakamfunika. Hata dhahaba anhu ar-rawu faqala Khadija wa akhbaraha khabara, yani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mpaka fadhaiko lilipomuondokea, kisha akampa habari Mtume akasema kumwambia Bibi Khadija na akamkhabarisha mambo yaliyotokea kwamba limetokea kadha, kitu fulani, kitu fulani, kitu fulani. Bibi Khadija akaambiwa na Mtume, laqad khashitu ala nafsi, nilihofia sana nafsi yangu. Yani Mtume alibanwa kile kibano kwa sababu ya kutafuta ilmu. Maana sisi tumekaa hapa tunatafuta ilmu, tuone kama wajinga watoto kazana, labda tunatembezwa tembezwa tu, watusomi. Tunasoma, tunafundishwa, tuna walimu wetu wanatusomesha, wanatufundisha. Alhamdulillah, Allah tujalie tufike mbali juu ya elimu zetu. Hiyo jambo narudia ni dua, kwa sababu ni dua kubwa sana, miongoni mwa dua kubwa ilmu. Mtume kabanwa kwa sababu ya ilmu, kabanwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Faqalat Khadija, Khadija akasema kumwambia Mtume, kalla wallahi ma yukhzika Allahu abadan, wallahi Allah hatakukhizi, Allah hatakuacha abadan. Kwa nini? Innaka latasilu rahima, hakika yako wewe unaunganisha kizazi. Vile vile watahmilu lkalla, unawasaidia mafukara, wataksibu almaduma, wewe Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam unawasaidia watu katika mambo wanasaidiwa wanaostahili kusaidiwa. Vile vile wa Muhammad Rasulullah wataqri dhaifa, unawakirimu wageni. Sifa zote ni kweli Mtume alikuwa akifanya hivyo. Tunaendelea bado. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam fantalaqt bi Khadija, akapelekwa Mtume akampeleka Bi Khadija akampeleka Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hata atat bihi Waraqa, mpaka kwa Waraqa.
Ibn Nawfal ibn Asad ibn Abd al-Uzza bin ammi Khadija. Waraqa huyu Waraqa, wakana amraan tanassara fi ljahiliya, sifa yake alikuwa ametanassar sana katika zama za ujahiliya. Wakana yaktubu alkitaba bilibraniya, na alikuwa akiandika kitabu au akitunga kitabu kwa Kiibrania. Fayaktubu linjil, na alikuwa akitunga Injil bilibraniya, Kiibrania, ma shaa Allah an yaktuba, kwa jinsi Allah subhanahu wa ta'ala alivyomjaalia kuandika kitabu au kuandika Injili. Wakana sheikhan kabiran qad amiya, na alikuwa ni shekhe kabiran mkubwa.
Kuona muda mrefu sana ukitembea na wahadhiri wa Kiislamu wa Tanzania na wa nje, mfano kwa sababu Kenya ulienda, Rwanda ulienda, Burundi ulienda, nafikiri hizo nchi ulienda.
Okay.
Lakini sasa hivi kumekuwa na wahadhiri wanasemwa sana, yani watu wanawaponda sana, sijui wahadhiri wanaiharibu dini, wahadhiri wanaupeleka Uislamu hivi, wengine tena wanaingiza madhehebu sijui usufi nini, wanawakanyaga ama masufi ndio wamesababisha yote haya. Wengine wanawasema wahadhiri kwa sababu katika haya mambo usharifu kuna wahadhiri ambao wanatetea ambao haya yanaendelea, na kuna wahadhiri ambao hawakubaliani, japokuwa ambao wahadhiri wengi hawakubaliani na haya yanayoendelea, wachache ambao wanakubaliana na haya wanaendelea, sijui kwa sababu ya pesa au kwa sababu ya nini.
Okay.
Je, hili wanalozungumza watu kuwaponda wahadhiri, yani kuwaona kama watu ambao hawajafanya kazi, lakini mimi kama mimi najua wahadhiri katika nchi hii wamefanya kazi kubwa sana, yani watu ambao walioongoza kuwasilimisha watu ni wahadhiri. Kwa upande wako wewe unatembea nao wahadhiri, labda katika hili watu wanawasema, wewe unazungumziaje au ulikuwa unawaambiaje?
Ni kwamba wahadhiri wapo ambao wana tabia ambazo Allah hazitaki, wapo, lakini wapo ambao ni wema, ambao wanatenda matendo mema.
Ndio. Ndio.
Sio wahadhiri wote ambao ni waovu. Wapo wanaotenda mema ambao hata mimi na baba yangu huwa ana watu ambao wanatakwa kidogo ile ya kumcha Allah kidogo wanayo ndani ya nafsi yao, ambao wanasali alhamdulillah. Watu ambao hawasali, wapo ambao hawasali wahadhiri, lakini tunawaonyaga, tunawaonya alhamdulillah, baadhi yao wanaelewa alhamdulillah.
Je, ni ndio.
Lakini kuhusu kutembea nao, ndio wanatembea nao, kwani haramu? Kwanza wao wanasilimisha watu, watu wanasilimu alhamdulillah.
Ndio. Ndio. Je, yani nauliza ni kuna watu hapa wanaona kama wahadhiri hawafanyi kazi ndio watu ambao wanaharibu Uislamu. Wewe hili unalizungumziaje yani? Kwa sababu tukizungumza, Sheikh Ramadhani, tukizungumza kuhusu ubaya sio wahadhiri peke yao wabaya.
Yaani kuna
Yaani pia kuna mashehe hivi sio wahadhiri nao wana tabia mbaya.
sawa, twende.
Hili ambao wanalizungumza watu kuhusu wahadhiri, yani kuwaona labda hawafanyi kazi wao ndio wanaharibu dini hii. Labda mtu mmoja tu au wawili watatu wamechafua, lakini ndio imekuwa sasa hivi wanahukumiwa wahadhiri wote. Je, kwa upande wako, kwa upande wangu mimi sikubaliani nao kusema wahadhiri hawafanyi kazi, wanafanya kazi kubwa, lakini pia nao wana madhaifu yako kama binadamu wengine.
Hata mimi na imani hiyo kwamba wanafanya kazi kubwa sana sana sana.
Ndio. Kwa upande Ndio.
Tunakuta mtu ana miaka karibia mingapi katika kazi ya dini anasilimisha watu. Haya makosa tu ya kibinadamu, na watu leo wanaangalia tu makosa yako, hawaangalii mema.
Ndio. Ndio.
Angalia mema tu, so naangalia mwenzako tu maovu, yule kafanya kitu fulani, angalia na mema yake aliyotenda. Swali la kwanza hilo tumeliwa. Nadhani watu watakuwa wameelewa na wewe umeelewa hapo kwamba mimi nakubaliana na wewe kwamba wahadhiri mapungufu ya kibinadamu wanayo, ndio ni kweli, lakini wamefanya kazi kubwa sana, hawaharibu Uislamu.
Mimi nimeelewa, shukrani.
Kuharibu Uislamu wapo baadhi yao, unakuta hata kesi huko unakuta mhadhiri, unakuta mtu mhadhiri kabisa anakuja anaharibu sehemu fulani, watu inakuwa mtihani, lakini ni wachache katika wao wahadhiri, sio wengi.
Sio wengi wanaofanya hivi.
Ndio.
Lingine Sheikh Ramadhani, kumekuwa sasa hivi katika hii swala la hili swala la Mchafuko wa masharifu kwenda kufukua vitu, kwenda sijui kufukia vitu, kwenda kufukua, kutoa misukule. Lakini kuna baadhi ambao mashekhe walimjibu Firdausi. Baada ya kumjibu akawa anachukua zile klipu zao za zamani na kuposti mtandaoni. Baadhi ya klipu zao. Unanisikia Sheikh Ramadhani? Baadhi ya klipu zake, yani mfano wewe ulikuwa umeenda kituoni kwake, halafu umekuja umemkosoa, atatuma ile klipu yako ya zamani na alafu kama anatengeneza fitna fulani. Na wewe nakumbuka Sheikh Ramadhani ulienda. Kwa upande wako hili unalisemaje?
Naam.
Je, wakati unaenda ilikuwaje na sasa hivi na unalizungumziaje?
Alhamdulillah. Kwanza niseme kwamba wakati naenda nimefika pale, hizo tabia sikuziona.
Ndio.
Na laiti kama ningeziona ningesema sikuziona. Naelewana vizuri?
Ndio.
Sikuziona tabia hizo. Kwa maana si nikanyamaza kimya, nikajua labda ni mtu mzuri. Kwa sababu mtu mzuri na mbaya Allah ndiye anamjua.
Je, ni sahihi watu kumkosoa kwenye mitandao na sio kumuita hivi kumuelekeza?
Pazuri, pazuri. Alhamdulillah. Hivi Sheikh, hivi hayo mambo aliyafanya aliyarusha wapi?
Ndio. Kwenye social media.
Okay. Mtu alirusha katika mtandao, na wewe mwambie humo humo katika mtandao.
Ndio. Kwa hiyo ni sahihi.
Sahihi kabisa.
Yaani wewe ni miongoni mwa mashehe ambao walienda katika kituo cha anajiita Sharif Firdausi. Anajiita Sharif Firdausi. Wewe nawe katika wahadhiri au mashehe ambao walifika pale kituoni kwake kipindi hicho na wewe ulikuwepo. Lakini tumeona akifanya mambo ya misukule haya, kuwatoa misukule katika mibuyu, kuonyesha nyumba za watu pale, sijui kuna kibwengo, sijui kuna nini. Je, wewe unakubaliana navyo hivi vitu au vikoje? Maana tukizungumza mashehe walioenda na wewe pale ulikuwa unaenda. Ina maana mlivyokuwa mnaenda mlikuwa hamjui au ilikuwaje?
Usizunguke sana shehe, tuingie katika pointi.
Ndio.
Umesema kwamba anafukia vitu, ni kweli? Anafukia vitu,
Sina uhakika kama anafukia, mimi namuona anafukua.
anafukua.
Ila sijamuona kufukia.
Okay. Hayo shekhe bwana, ni kweli anafukua, lakini anafukia usiku.
Mimi sina ushahidi na hilo.
Kwa mimi nina imani na hilo, kwa sababu
Ndio.
wewe unajuaje kwamba sehemu fulani kutakuwa na kitu hiko?
Nazungumza kwenye hili, kwenye haya mambo kufukua kidini yakoje?
Kidini hairuhusiwi, sio kazi ya Mtume Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Yaani Mtume hakuwahi kufanya hivyo. Dawa ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Mtume yeye ilikuwa ni kazi yake kwanza ni kupinga shirki. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na hayo mambo hakuwahi Mtume kuyafanya hata mara moja, hata siku moja. Ad-da'watu ilaiha, katika dawa yake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Nielewa vizuri hapo kwa makini.
Ndio. Naona faida ya kuja na hivi vitabu. Ulijua Sheikh kama tunazungumza mada hii?
Nilifahamu vizuri, tutapitia humu, ndio maana nikaitaka hii.
Ndio.
Wa a'dham manaha anhu shirk wa huwa da'watu khairu ma'ahu, ulinganiaji ulio bora zaidi katika ulinganiaji ambao Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alioboresha au aliosema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kuambia watu, ambayo wa sharra alladhi hadharaha minhu, shari ambayo Mtume alikuwa akiwaambia watu sana, mambo sana alikuwa ambayo Mtume alikuwa akiwaambia ni shirki, watu waachane na shirki. Lakini sasa yeye anatumia na njia ya uongo, unafiki, kuwatapeli watu. Mtu anasema eti nafukua vitu. Huo ni mtihani wallahi. Tukimwangalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Rasulullah, yeye kazi yake ilikuwa nini? Allah anasema katika ndani ya Qur'ani, katika wa ursila almudaththir, katika utume ambao ni mudaththir. Tulisema unabii ni iqra, utume ni mudaththir. Allah anaeleza katika suratul Mudaththir, ya ayyuhal mudaththir, ewe ulijifunika manguo nguo, qum faandhir, qum faandhir, amka ukaonye viumbe, wa rabbaka fakabbir, na Mola wako mtukuze, thiyabaka fatahhir, nguo zako safisha, warijza fa'jur, na mabaya uyapuuze, wala tamnun, tastakthir.
Usitoe kidogo ukatoka kingi, si ndio hivyo?
Naam, naam. Au usifanye mambo ya khairati kwa ajili ya kujikithirisha na maisha ya dunia. Na maana sasa ya hiyo au ya baadhi ya hizo aya akatafsiri Ibn Kathir. Nielewe vizuri hapo. Ibn Kathir ni miongoni mwa wanazuoni ambao wanakubalika. Qala Ibn Kathir, anasema Ibn Kathir, wa maana qum fa'adhir, na maana ya amka ukawaonya viumbe, yundhiru ani shirki, ni kuwaonya watu waache shirki, wayad'u ila tauhidi, waje katika kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala. Je, dawa ya kumpwekesha Allah ilikuwa ndio hivi? Yaani dawa ya kumpwekesha Allah alikuwa akifanya mtume ndio ilikuwa hivi? Swali hilo linakuja. Kwa hiyo Sharifu Firdausi kwa jinsi anavyofukua, sawa, anafukua Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, je, alifanya hayo? Mtihani. Wa rabbaka fakabbir, na Mola wako mtukuze. Ay adhamhu bitawhidi, umtukuze kwa kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala. Anatakiwa ampwekeshe Allah subhanahu wa ta'ala, au kama vipi afanye hivi, aombe dua vile vitu vitoke vyenyewe, sio yeye avitoe, au vitoke vyenyewe kwa kumomba Allah, kwa kumtukuza Allah, au kwa kusoma Qur'ani. Hapo kidogo tutaona sawa. Asome Qur'ani, Suratu Yasin, Suratu Al-Baqara au sura yoyote, vile vitu vitoke ndio tutaamini. Wathiabaka fatahir, Mtume alikuwa akimtukuza Mtume Muhammad, Mtume alikuwa akimtukuza Allah subhanahu wa ta'ala kwa kumpokesha, akimtukuza Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Miongoni mwa kumtukuza Allah subhanahu wa ta'ala ni kusoma Qur'ani, ni utukuzo wa kumtukuza Allah. Aitahara a'malaka an shirki, ile wathiabaka fatahir, na nguo zako zisafishe, yani ajisafishe kutokana na matendo ya kishirikina. Matendo ya kishirikina ambayo ya shirki hayafai, ambayo yanamtegemea kiumbe mwingine, hayo hayafai. Kama hayo mambo hayo hayafai kabisa, ya shirki hayafai. Mtume anaambiwa ajisafishe, kwa maana kwa tafsiri ya Ibn Kathir ndio anaeleza hivyo maana ya hiyo aya. Warujiza fahjur, na mabaya yapuze. Rujiza al-asnam wa hajaruha, Mtume ajiepushe na masana, ibada ile ya masanamu, miti watu walikuwa wakiabudu masanamu kipindi hiko, masanamu 360 pale ndani waliomo ndani ya Alkaaba, vile vile na miungu mitatu ile mikubwa, Lata, Uzza na Manata, ndio miungu walikuwa wakiabudu. Mtume akaambiwa hii ibada ajiepushe nayo. Vile vile Mtume akhadha ala hadha 10 sinina yad'u ila tauhidi. Sikiliza vizuri mtazamaji wetu kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alifanya da'wa ya tauhidi, da'wa ya kumpokesha Allah subhanahu wa ta'ala kwa muda wa miaka 10. Miaka 10 Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa akifanya da'wa ya tauhidi. Wa ba'da al-ashri, na baada ya hiyo miaka 10 ya tauhidi, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam urija bihi ila samai, sasa ndio akaja ndio akaenda mbinguni. Afuridat alayhi salatu khams, na akafaradhishiwa na Allah subhanahu wa ta'ala swala tano. Na wana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kabla ya kwenda kuchukua swala tano na kuambia watu waswali, kwanza aliwafikishia watu dawa kama Allah anavyosema, taarifuni qabla ta'buduni, katika hadithi al-Qudsi, kaifa ta'buduni qabla ta'rifuni, nijueni kabla ya kuniabudu. Vipi mnaniabudu kabla ya kunijua? Ina maana hao wanafanya hayo mambo hawamjui Allah.
Naam. Naam, Sheikh Ramadhani, nafikiri ujumbe umemfikia na hadi hapo nafikiri atakuwa ameelewa.
Naam.
Shukrani sana, elimu tumeipata na alhamdulillah. Allah azidi kukubariki, Allah akulinde na akuzidishie elimu inshallah, na uweze kuwafikishia watu.
Amin.